Ni simu ya mawasiliano ya kutoka juu hadi chini ambayo imeunganishwa na bomba la upepo ambalo huwaga linatumika linapeleka hewa, muda mwingine linapeleka sauti. Ina maana nikizungumza kupitia hapa kule chini wananisikia na tunaelewana vizuri. Hapa juu tuna mawasiliano kidogo, subiri tutakujulisha. Hey! Haya!
Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika mgodi wetu wa Nyambogo, mgodi unaojulikana kwa jina la Swalehe M Swalehe, uliopo katika wilaya ya Mbogwe, kijiji cha Nyakafulu. Mgodi wetu umeanza toka mwaka 2021. Mgodi wetu umekuwa ni mgodi mzuri, unaajiri na umesaidia sana ajira kwa vijana na kurahisisha kupata kipato kizuri sana kwa ajili ya kujenga taifa letu na vijana kwa ujumla. Tuko hapa katika duara namba 20D. Duara namba 20D tumevumbua uvumbuzi mwingine tofauti na uvumbuzi wa winchi. Hii tunatumia teknolojia ya mashine inayoitwa aina mashine ya pikipiki. Yaani ni system nzima ya pikipiki ndio inaendelea kufanya kazi hapa. Mwanzo kabla hii teknolojia au uvumbuzi huu tulikuwa tunatumia nguvu kazi, tukitumia kwa masaa 24 tukizalisha mifuko 25 hadi 30. Lakini ulipokuja huu uvumbuzi mzuri, tunatumia uzalishaji au tunazalisha mifuko isiyopungua mifuko 120 hadi 150. Kwa hiyo inaturahisishia sana kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa werevu na kuongeza pato kubwa au uzalishaji mkubwa. Hii gharama ya mafuta ni nafuu kwa sababu lita moja ina uwezo wa kutumia masaa 24 hadi masaa 48, inategemeana na ufanisi wa kazi ulivyo. Kwa hiyo ni nafuu kuliko umeme. Tunawakaribisha wadau mbalimbali sehemu zote Tanzania na wilaya zote zinazotuzunguka waje wajifunze teknolojia hii ya kutumia mashine ya pikipiki au pikipiki kwa ujumla kwa ajili ya kunyanyua kipato kikubwa na uzalishaji mkubwa. Hii pikipiki ni winchi ndogo tunaweza tukasema, kwa sababu inatuzalishia kipato kikubwa, inazalisha uzalishaji mkubwa kwa ajili ya kipato chetu au kwa ajili ya kukuza uzalishaji mkubwa katika mgodi wetu.
Kwa majina naitwa Levocatus Magesa, katibu wa idara ya ukaguzi mgodini hapa, nasimamia usalama. Katika hali ya kimazingira juu ya usalama wa afya, usalama tunazingatia hususani kwenye masuala ya afya. Kuna kitengo cha afya ambao nasimamia juu ya uchukuaji wa taka zote zinazozunguka mgodi. Vile vile tumetengeneza vyoo kwa ajili ya kuepuka vipindupindu, kwa sababu tuna watu wengi, population yetu ni kubwa, kwa sababu watu wanazidi kuingia kila siku. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza vyoo, kuna vyoo kama vitano kwa ajili ya kuimarisha, kwa ajili ya watu kujisaidia. Vile vile kuna watu wanaokota taka, uchafu kwa ajili ya watu ambao wanakula. Unaona, wapo watu wa afya wanashughulika na masuala ya afya.
Honda. Weka, endelea kuweka mazoezi. Weka, endelea kuweka mazoezi.
Majina naitwa Baraka Fabian, ni mchimbaji wa Nyambogo hapa. Hapa nilikuwa naangalia chabo kwenye jiwe ambalo tunatoa duarani kama lina dhahabu au kama halina, kabla hajaenda mwaloni. Nilichokuwa nikifanya hapa. Ndio maana sasa nimetoka duarani hapa.
Kwa hiyo mawe baada ya kutoka hapa mkiona kama dhahabu ipo mnafanya nini?
Tunapeleka mwaloni
Mwaloni. Kwa ajili ya nini?
kwenda kusaga kwa ajili ya kutafuta lunga.
Baada ya hapo kutoka kwenye rundo,
Leo sasa wanapeleka kwenda kuozesha plant.
Majina bwana, naitwa Jafari Simoni, mkazi wa Masumbwe hapa. Shughuli zangu ni uchimbaji wa madini Masumbwe hapa. Shughuli yangu hapa ni uchimbaji, lakini pia na operate mashine hii.
Kwa ajili ya nini? Endelea kusema.
Yes, kwa ajili ya kutoa mawe humo, kuyapandisha, kuyaleta nje. Kifupi ni uzalishaji wa mawe.
Hii kazi una uzoefu wa muda gani nayo?
Hii kazi na uzoefu wa miaka kama miwili.
Kabla ya kutumia winch mlikuwa mnatumia nini?
Kabla ya kutumia winchi tulikuwa tunatumia rola za mikono.
Sasa wakati mnatumia rola za mikono mlikuwa mnaweza kutoa mifuko mingapi?
Kwa siku tulikuwa tunatoa mifuko 25.
Kwa sasa mnatumia mashine, mnatoa mifuko mingapi?
Kwa sasa tunaweza tukatoa mifuko kuanzia 100 na kuendelea.
Kwa hiyo imekuwa afadhali sasa hivi.
Sasa hizi imekuwa ni afadhali.
Kwa hiyo unashukuru kuwepo kwa umeme, si ndio?
Umeme na ushukuru sana.
Ehe.
Uwepo wa umeme unasaidia pakubwa sana. Kwa sisi vijana kupitia huu umeme umetusaidia. Cha kwanza ni uwepo wa ajira, kwamba tunakuwa na employment nzuri. Self employment ni kama hizi hapa hivi.
Mawili.
Kwa jina la Esther Linus Mbarikiwa. Hapa ni mfanyabiashara ndogo ndogo na pia ni mchimbaji.
unazungumziaje fursa ambayo Rais Samia ameitoa kwa wawekezaji wazawa kuwekeza kwenye sekta ya madini? Imewasaidia nini hasa nyinyi kwa kina mama?
Imetusaidia biashara ndogo ndogo tunazifanyia hapa kama chakula, matunda na nguo. Biashara nyingi tofauti tofauti watu wanafanya ili kujipatia kipato. Vikundi vipo, kina mama wanawezeshwa. Tunamshukuru Waziri wa Madini Anthony Mavunde kwa kutuletea fursa hii ya migodi midogo midogo akina mama kujipatia kipato. Bila migodi tungekuwa labda tegemezi, tungekuwa tuna maisha magumu sana.
Mimi ni Boniface Masere, ni mkazi wa Kahama, ila niko huku kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya dhahabu.
Naam. Naam.
Hali kwa kweli ni nzuri. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutujali sisi wachimbaji wadogo wadogo. Na waziri wetu Anthony Mavunde naye pia tunamshukuru, tunashukuru sana kwa sababu wametujali, tumeweza sasa kupata kipato. Upande wa umeme namshukuru Waziri Biteko. Namshukuru sana Waziri Biteko kwa sababu umeme sasa umetufikia kwenye sisi wachimbaji wadogo wadogo. Kwa kweli tumepata unafuu mkubwa sana tofauti na kutumia maji yetu, tulikuwa tunatumia mafuta. Sasa hivi angalau sasa tunapata faida kwa sababu tunatumia mafuta.
Naam.
Ila pia pale pale changamoto za umeme unakatika sana mara kwa mara.
Ombi lenu
Ombi letu atuboreshe umeme, yani usimame. Tuone umeme imara, tusitumie tena mafuta. Kwa sababu mafuta ni gharama kubwa mno. Unaona? Mfano hapa naweza nikatumia umeme wa 100,000 angalau kwa wiki, lakini mafuta natumia 100,000 kwa masaa 15. Mafuta ya laki yanaisha. Umeona? Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kutumia mafuta. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Biteko umeme usimame vizuri, tuweze na kuwa umeme imara usio katika mara kwa mara.
umeme.